Tuna simba kimsingi kama wa aina tatu ambao hakuna nchi mimi ninayoifahamu hapa sasa hivi ambayo ina huo mgawanyiko. Utakuta wana aina moja kama wenzetu wa Afrika Kusini, nchi za Afrika Kusini, Malawi, Zambia.
Hata hivyo, watafiti na wataalamu waliobobea katika masuala ya simba wamekidokeza kitu hiki ya kwamba licha ya idadi kubwa ya simba ambao wanapatikana katika ardhi ya Tanzania, Tanzania imebarikiwa kuwa na aina tofauti tofauti ya simba, lakini na ukubwa wa idadi ya kaya za simba hawa bado zinaiweka Tanzania kuwa katika ramani ya dunia.
Kidunia, wastani wa saizi ya familia ya simba sasa hivi ni kama simba 7, lakini sisi Tanzania wastani unagonga kwenye 10 na kitu. Licha ya kwamba tuna kaya au pride nyingi kidunia pia, lakini pia tunaendelea kuvunja rekodi kama hizi za kuwa na kaya au pride zenye simba wengi kwa pamoja. Na sio simba wengi tu, ni kwamba mgeni akifika pale atakuta ule mfumo wa mababa.
Sio tu kuwa na simba peke yake wengi, lakini kundi moja linakuwa na wale simba wengi. Ukikumbuka kwamba katika aina yote ya paka, paka mmoja peke yake ndio yuko social na ni simba. Sasa ile socialization ya simba kwenye namba ya simba kwenye kundi moja ambayo ni kubwa sana, unaweza kumwonyesha tu mgeni makundi mawili akawa ameona simba wengi kuzidi labda nchi mbili tatu ambazo angeweza kutembelea. Kwa hiyo hilo tu peke yake linatufanya sisi watu wa utalii tuone kwamba sasa ni fursa ya kuweza kuuza nchi yetu kwa namna ya pekee sana na kwa namna ya hali ya juu sana.
Tanzania tuko exceptional kwa mambo mawili inapofikia hapo. Cha kwanza, tuna eneo ambalo ndio lenye msongamano mkubwa wa simba ambayo ni Ngorongoro Crater, kwamba kwa kila kilomita 100 za mraba kuna simba wasiopungua 20.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.